Amanya Media.
Yes, Uncle Zibion.
Hao watu wamesubscribe kwa YouTube, kwa hizi my YouTube channel yetu, ama kuna nguu mwingine wanaona?
Yaani wale wenye Roho Mtakatifu wamegusa wa sasa subscribe.
Sasa subscribe.
That is why tunashukuru na tunawaambia thank you.
But usisahau ya kwamba the same for everything.
Of course, there is time and a season for everything.
Itafika tu ile wakati wale, alafu watu wote waweze fanya kitu kwa pamoja.
Kabisa.
Wanafanya polepole.
Pole pole.
Kila siku unaweza kupata subscriber moja, mbili, tatu, nne, hivyo hivyo. Tunaenda tukisonga.
Unasonga ukienda ukiendanga.
Na continue doing that. Kwanza nitashukuru sana wale wamesubscribe. Nimefika around 11,000 and something.
That is congratulations uncle. Hiyo ni mzuri sana.
Thank you very much. Welcome, welcome.
Hata mimi by the way nashukuru sana manake wamesubscribe mpaka nimefika 5,500,
Watu wa Sina Dave ni watu mwaminifu kabisa.
which is good.
Yeah, they are very, very, very nice people.
Kabisa.
And continue doing that. And we need to apply that to DCI Fred. So Sina Dave will do something to DCI Fred in terms of giving him a very great gift without begging or without doing anything.
Kabisa. Hiyo by the way anafaa DCI Fred anafaa gift.
Nilikuwa na hamu na gamu na hiyo kitu, lakini baada nimeona ule jamaa ameachiliwa huru, mimi roho yangu ilirudi chini ikakatakata kidogo, lakini hiyo kitu kila kitu tulikuwa tu sawa.
Kila kitu itakuwa sawa. Hata hivyo you never know, si nilikuwa nimeona Fred alikuwa amesema hapo some reasons to why hawakumuua.
Okay.
But all in all we thank God. Tuone mambo itakuwa namna gani.
Yeah.
Yeah.
Oh, the thing is, I think you can tell this person who is calling you that we are busy kidogo.
Yeah.
Just talk to him, talk to him, talk to him.
Au later, no problem.
Okay. So the thing is, kumbuka ile siku Charles alienda kwa nyumba ya Sina Dave.
Yeah.
Watu wanasema ati bila Sina Dave hatuwezi fanya content, na sisi sasa hizi tunafanya replay.
Hii ni replay.
Tukianza kufanya replay yale Dave amefanya zote zitafika hata 100 contents.
Mpira ulichezwa jana ukaisha. Sasa ndio wachezaji kamili tumefika uwanjani.
Exactly.
Umewahi kutana na wale fani wa mipira? Alafu nasikia anakuambia, unajua yule jamaa alikosea. Yaani angepitisha hapa, angepeana cross mzuri sana mpaka ndani.
Yeah.
Yaani unaona ni kama yeye ndiye alikuwa anapiga mpira. Ama angepewa, angeweka hiyo goli vile anasema.
Exactly. So kama unaweza kumbuka ile siku Fred this guy called Charles alikuwa kwa kina Fred, kwa kina Dave, na kumbuka Dave alienda na Fred.
Charles. Yeah. Kwa kina Sina Dave. Yeah.
Na baada ya kwenda na Fred, yeye akatoka na pikipiki mbio wakati wakipatikana.
Mbio.
Na ulisikia no conversation through phone.
Akaenda.
Alikuwa anasema nini? Kuja.
Kuja.
Kuja kama wewe ni mwanaume nitakukundu.
Kuja kama wewe ni mwanaume, nifuate.
Anatusi Fred Mkundu.
Na hilo ndio jina anajua peke yake. Hiyo ndio matusi anajua.
Na nimeshangaa jana.
Mkudu, Mkudu.
Baada ya yale kusema kuja, nimeshangaa jana.
Bado ametimua mbio.
Yaani kuna usemi inasema mwenye dhambi anakimbia hata hakuna mwenye anamfukuza.
Anakimbia ni kama anakimbizwa na shetani.
Sikiza hii usemi kwanza.
Sema.
Kikijaluo inasema jaricho ringo makata onge ngama lawe. Ina maana acho fala mbafu.
Ai chari chari ngumu takara yawe.
Nasema hivi.
Hiyo ni tongue twister.
Mwenye dhambi anakimbianga hata kuna mwenye anamkimbiza.
Na anakimbia tu.
Kwa Kisii inaitwa aje?
We, hiyo ya wenye dhambi kukimbia ni kama anakimbizwa na mtu. Hakuna kwetu.
Na nyinyi mnajifanya nyinyi ndio wazungu na nyinyi bure kabisa. Mwenye dhambi anakimbianga hata kuna mwenye anamfukuza.
Lakini anakimbia.
Yaani we just suspicious. Mwizi alikuwa anafukuzwa mahali. Wewe pia umetoka mbio unakimbia.
Unaanza kutoka mbio na hakuna na ukimbizwi.
Jana nilishangaa.
We.
Jana nilishangaa. Na kuna mtu nimemhurumia kama mfalme.
Mfalme sasa hata tukimhurumia, mfalme is nowhere to be seen.
It's nowhere to be seen. Mimi ninge unajua hata kama ni nowhere to be seen.
Mfalme is dead.
Sina Dave's father na Jared hakufika kwa mguu. Aliletwa na Bravo.
Aliletwa na Bravo, of course. That is
So kati ya Bravo and mfalme unafaa uhurumie nani?
mfalme. Afadhali hata wangeacha mfalme.
Waue?
Bravo. By the way, hata mimi nilikuwa naona kabisa yule mtu mwenye alikuwa na deserve kuuliwa ni Bravo.
Lakini kitu najua. Yeah.
Exactly.
Na the thing is, nadhani risasi ndio hawakuwa nayo. Hiyo nimeleta shida.
Probably.
Because Wale walikuwa distance, usijione walikuwa karibu, walikuwa naziumiwa tu na kamera.
Ni mbali.
Walikuwa mbali.
Yeah.
So even though Fred and Senior Dave tried so much, so much.
Lakini walijaribu. Walifanya kazi, si eti hata kujaribu. They did it.
Walifanya kazi safi kabisa.
They did it.
Exactly.
Yeah.
So the thing is, and what I want to remind you about, I wonder why that guy was running.
Yeah. Exactly.
So just talk to that person, then tell him that we are busy kidogo. So
Kidogo kidogo nakupigia.
ile
In a few minutes. Yes.
mbio tuliona, yani yule jamaa alikimbia.
Jamaa anatimua mbio.
Unajua sahi angekimbia ile mbio in 45 minutes angekuwa amefika Uganda.
Hata sasa ni kama amefika Uganda.
But ako Uganda sahi.
Jamaa ameingia Uganda. Yaani alikimbia, akakimbia mpaka mahali alienda kupatana na maji, alianza kuswim akiendanga. We, lakini yule jamaa miguu ndio imemsaidia. Unajua hata ile siku hapo akitoka kwa Senior Dave, bado ni pikipiki ilimuokoa kutoroka. Ina maana yule jamaa anajua hawezi akapimana nguvu na DCI Fred. Hiyo ni kitu chenye anajua. Manake angekuwa ni mtu mwenye anaweza akapigana akapimana nguvu na DCI Fred. Hii ni raundi ya ngapi? Anatoka mbio. Anaendelea kuongea akiendanga.
Na kuna kitu nilikuwa najiuliza hapa, na hiyo nitakuwa kwa episode yangu. Why the reason why Fred face Charles and leaving Bravo for Senior Dave? Why?
Hiyo itakuwa kwa Uncle Simeon. Hapa wacha kwanza tuangalie huyu jamaa mwenye ako Uganda.
Maana yule jamaa alikimbia.
Huyu jamaa alikimbia.
Ni kama alikimbia akasimama na pale juu mbele na ziu.
Yule jamaa ni mwoga.
Anakaa kama kangaroo, sasa kangaroo.
Lakini yule jamaa anachua yeye mwenyewe nguvu yake hawezi akalinganisha na DCI Fred. Anajua tu the moment DCI Fred atamshika mikononi hivi ni kumfunja funja na kumumaliza.
Unajua walipumua wakati mfalme alisema wao sasa ni samaki, chakula ya mamba. Chakula ya mamba au chakula ya fish gani?
Chakula ya mamba. Mamba ni crocodile.
Jana no, walikuwa nasema jana wao kuona. Walikuwa nasema jana mfalme alipigia Bravo simu. Bravo akamwambia wao jamaa wamemaliza nao. Ya wale tulimaliza nao sasa hii chakula ya fish huko sijui huko papa, chakula ya papa sasa hii huko wako deep sea tumewa.
Wale ni chakula ya ile samaki kubwa papa. Ina maana asa malizana na wao, asa rusha deep sea, papa akapata chakula. We.
Walikuwa nasema hivyo. Sasa mimi wakadhani sasa mambo imekuwa sawa.
Mambo imekuwa sawa.
Najua they have regretted in their life. Kitu ambayo wamepatana nayo.
Wamekutana na moto.
Kitu ambayo wao wamepatana nayo.
Lakini unajua hata DCI Fred aliwaambia mapema. Lakini hawakujua. Unakumbuka sasa amepelekwa wakawa wamemshika, sasa amesema haya sawa tupepe tu tupeleke tu, wakakaliwa chini. Walipokaliwa chini nilisikia DCI Fred akasema, tutawageukia mtanyoroshwa.
Unajua wajui.
Alisema tu. Halafu wakakuja, hey, nyinyi mwaongea nini? Mwaongea nini? Mwaongea nini? Haya wakatulia. Kumbe kimewageuka kikawaramba wale watu kweli kweli.
Na uliona matako yule msichana mali iliface baada ya kupigwa bunduki.
Wacha tu.
Between DCI Fred and Dave, nani alipiga watu wengi risasi?
Si ni DCI ni Fred?
Senior.
Ni DCI Senior. Ni DCI Senior by the way. Nilikwambia mimi hiyo kitu niliona tangu mapema mwanzo. Na nikakwambia hapa naona DCI Senior anaenda kupepeta watu kupepeta. Yeye ni kufyeka kufyeka. Kitu imuka kasoro tu ni marisasi hizo kwa bunduki. Lakini kama haijaisha kufyatua ni kulenga na kumaliza. Bora tu alijua kulenga.
Na naona watu wanasema ati Fred amejua kazi yake anafanya, lakini this is going to be come back kali sana. It's going to be backfire.
Hiyo hata nilitengeneza already nikaambia watu. It is going to come back in a dangerous way.
In a dangerous way.
Yes, haitakuwa rahisi hivyo. Manake unajua Charles akifanya makosa wakutane na Bravo, wakutane tena.
Bravo tena.
Kile kikundi chenye wataunda mtakuja kutuambia hapa. Si tutakuwa tuko hapa.
Wale wenye wanatuambia ni mshene, ni mshene, ni mshene. Yes, ni mshene lakini iko na maana. Mtakuja kuiona kweli haikuwa mshene. Ilikuwa ni ukweli, tuliona mbele. Mtakuja tuona tu. Tuko hapa tu.
My good friends, tupatane kwa video ingine in few minutes coming. Bye bye and let's meet in the next episode.
Amen. Let's go. Mungu awasaidie, Mungu awabariki, Mungu atubariki sisi pia. Weka like hapa, subscribe pia kwa Uncle Simeon, subscribe tukiendanga. Bye.